Kwa mazishi ya Shalkido kuna watu wawili hatutakubali washike mic. Wa kwanza, mtu namba moja mwenye hatutakubali ashike mic kwa mazishi ya Shalkido ni mwenye alimunulia nduthi. Mwenye alimunulia nduthi huyo ni mzee wa bad omen. Wa pili, namba mbili mwenye hatutakubali ashike mic kwa mazishi ya Shalkido ni mwenye alikuwa anamwekea nduthi mafuta. Au wase wangapi? Wawili. Mwenye alimunulia nduthi na mwenye alikuwa anamwekea nduthi mafuta. Au wasee tutakubali waongee kwa mazishi ya Shalkido hata kidogo, au watashika mic. Watakaa huko nyuma, ama pia tuwafukuze wa.
Oga Obinna, hii video I want to address you. The reason is, nimeona all the trolls zenye watu wanapatiana huko online and there are so many. Hizo trolls ni mingi. But there is one thing that I have noted. Wale watu wengi wenye wanaongea hapo online, none of them has the kind of intelligence yenye wewe uko nayo. Hao watu wengi wenye wanaongea hapo online, none of them are where you are. Wote wako chini yako saa hii. And let me tell you, they are not just ati chini yako kwa life, wako chini yako hata in spirit. Wewe ni mtu mwenye ukikaa chini hivi unafikiria venye unaweza saidia mtu mwingine. Wao wakikaa chini wanafikiria venye wanaweza bring down another person. Now, this is it. Hao watu wote, they are insignificant in your life. And I hope Oga Obinna, you're going to see this video, because hao watu wote, they don't mean anything in your life. Na kwa kitabu yako ya maisha, mahali penye umesaidia watu, hiyo ushatik. Na hawa watu, let me tell you, leo wataongea, kesho wataenda kuongelelea mtu mwingine. Don't change your good spirit yako ya kusaidia watu just because some people wenye hapa si pazuri, hawana akili mzuri, wameku bring your morals ama ile nguvu ya kuendelea wame bring down. Those people don't deserve that kind of energy. Wachana na wao waongee. Me, I have seen you and other people wenye tunaangalianga media personalities. I have seen you guys fight trolls and everything, people talking shit and doing that 100 times, and you always win. Una come back ukiwa on top. Despite what people are going to say, you will always come out on top. So let them. Hao vijana ni vijana wadogo sana, hawana kitu, hawana hata akili.
Oga Obinna. Wewe Oga Obinna wewe. Ni nini ili happen kwa Shalkido? Oga, tuambie. Oh, unashinda ukituambia nini? Oga ni nini? Eh? Oga. Oga. Oga Obinna. Ah, hapo.
Obinna, mimi nakutambua man.
Oh, Obinna ni Morio, wewe ni mwenyewe wewe.
Wewe tukutambua mbaya Obinna wewe.
Wachana.
Tukutambua mbaya Obinna wewe.
Tunakutambua. Hadi wanauliza nini? Ah, Oga tunakutambua. Hakuna nini.
Hakuna mtu mzuri kama wewe Oga Obinna wewe.
Oga Obinna, top shota, top shota. Huyo kijana ulimsaidia Oga.
Wewe
Wachana na hizo boya zibwake.
watabweka watachoka Oga.
Tumepoteza kijana mdogo sana Shalkido. Things were starting to look up for him. Unfortunately, things happened. May his soul rest in peace.
Personally, I don't believe in coincidences manze. Mbona ile pikipiki ambayo ilimuua Shalkido ni the same bike yenye alibaiwa na Eric Omondi, eh? To make it even more worse and worse, eh? Oga Obinna ndiye alimjazia full tank, nda hiyo day ndio akaenda kudedi, kuenda kuanguka, eh? Manze, those are the questions. Kuna connection iko hapa, hatujui ni nini manze, hatujui ni nini, but kuna connection iko kwa hizi ma incidences, eh? Eh? And manze, badala ya kumpeleka huyu jamaa rehab ukaenda kumbuyia pikipiki, how do you expect manze? What do you expect when someone bado ako drunk, badala ya kumpeleka rehab unampeleka unambuyia pikipiki? Sio nikataka kumuua tu mtu. Ilifaa huyu jamaa apelekwe kwanza rehab kama venye walipeleka stupid boy na akaendelea kuwa stupid zaidi hata. Sijui hata hiyo rehab inasaidianga aje. Yeah. So manze, we don't know what happened, we don't know what connection is there, but may his soul rest in peace.
Obinna, Oga dato, acha nikwambie, kuongea tutaongea, kusema tutasema, Na bado kujudge, bado tujajudge. But the fact remains, wakati Shalkido alikuwa anahitaji help, hatukuwa. Wakati Eric Omondi alichukua Shalkido aka make sure amepata pikipiki, kuna watu wangefanya hivyo but hawakufanya. So bro, usijali ati tunaongea. Shalkido wakati alikuwa anahitaji help, he was there. Ulimsaidia. Ya? Na alifurahishwa na venye mlimfanyia. Na penye Shalkido wako sahi, anajua mtu fulani na mtu fulani walimsaidia. Wengi wenye wanarukisha mdomo, wengi wenye wanapost Shalkido sahi, they were not there. We were not there wakati Shalkido alikuwa anahitaji help. So hiyo kitu ifai ati wewe ushtuke ati juu ya hiyo. Ati watu wanasema nimemuuza. Si it's okay. Ya, bona wewe mwenye unaona ungemsaidia, pikipiki ndio ilifanya akufe, basi wewe usingemfungulia soko. Wewe ungemfungulia soko, auzange soko. Wakati wa Shalkido kukufa ilikuwa hiyo siku. Hakuna mtu anaweza fikisha siku yako kama haijafika. Full stop. Acheni mdomo. Shame on.
And in the middle of hiyo nini yote, in the middle of hiyo kesi yote, nimeona kuna narrative which I would describe as insensitive. In opinion, wase wanasema zile narrative za Illuminati zimerudi, oh, ati he's been sacrificed, na watu wana accuse Obinna na Eric. It's important that I make full disclosure that mi na Obinna tulianza hizi kazi pamoja. We don't like each other now. That has nothing to do with this. This is an opinion. So kwa hizo ma opinion, contribution ama narrative ya someone has been sacrificed, I'd like to give my opinion through a story first. Through a story. Now, story, the origin, or it's a fable, the origin is in Russia. It's about two poor brothers. Sasa hii ni tunaweka context ingine. Two poor brothers, or inasemekana peasants. Manzi umaskini ilikuwa inawalima proper. And umaskini ikiwalima, one of them had a goat and the other did not. That's the only difference. Walikuwa wanaitwa Ivan na Boris. So one time, huyu mwenye ana mbuzi siku moja akipiga raundi akakutana na kondoo, akaishika ikatoa jini. Alafu jini ikamwambia, "Buda, it's your lucky day. Unaweza chagua wish moja and wish for anything in the world and you will have it. Anything." Yeah, wewe imagine kitu yote unaweza taka kwa hii dunia utaipata. Jamaa akawish, akasema ana wish mbuzi ya bro yake inaweza die. Imagine. The moral of that story is very simple. Sometimes, not sometimes, people have been programmed to hate another person juu ya kitu wako nayo na wao hawana. You hate someone because they have something you don't, and sometimes people feel like it is hiyo kukuwa nayo yao ndio sababu hauna. I'll put this in context. Oh, nimeona kamkono kanatokea hapa by the way. Watu wa Ngovio Boys. Mnajua mzee mwenyewe Masai. Tuko chill base. Yeah. So people have been programmed to hate other people juu wako na kitu yenye hawana. And it's a very simple context, yeah. Sometimes the investment watu wako nayo in jealousy is so much that it blinds them from the potential of how much they can achieve. How is this related kwa history yenye tumeanza nayo? I believe nimeanza na kusema Obinna and I don't like each other. Different reasons. But I sincerely believe that wakati he comes through to help people, I know him, he does it from the bottom of his heart. He's an empath, anafanya roho safi. But I believe the reaction ya watu wengine kuanza kutafuta excuse ya, Oh, ni aje huu jamaa, kitu ili happen ya Shalkido nini. In my opinion, I believe the peddlers of such a narrative have fallen into the trap of they've looked for an opportunity ya ku hate on him for the reason explained in that fable yenye iko hapo. Wadau, tuko na problems mob sana Kenya that ukipata hata msee anaweza spare a few coins from what they have earned to support another person, the best you can do ni kumsupport. Such a sad thing that hiyo story ya watu wamechagua different perspectives za kuchase clout na hiyo story ya Shalkido.